Namuomba Mwenyezi Mungu.
Hela moja na jezi ya mwaka juzi.
Yani kabisa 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 ni kiwango kile akiondoe kabisa ndugu yangu yani. Huyu Mikson bibi bana. Mimi naomuonea huruma baba. Naomuonea huruma. Ni yule Masai wa Tanga aliyompa ng'ombe Mayele kwamba atakuwa Mayele atakuwa pale pale milele.
Ng'ombe masirika.
Alafu Mayele anaondoka, Masai sio anajionaje?
Ng'ombe ameathirika.
Sio yeye, wanayanga tumeumia.
Kweli kweli. Ng'ombe mgonjwa.
Kalala Mayele unaenda wapi? Alafu anavaa jezi ya Piramidi alafu anatufanyia hivi. Mayele sisi ndo tumekutoa. Mayele unaondoka, ya Mungu wangu jameni. Ndiyo sijasema Yanga ni mbaya, lakini Mayele alikuwa ni mshambuliaji mzuri.
Yanga ambaye Mayele yupo.
Mayele kiwango chake ni kama Ronaldo Lima, alafu leo anaondoka Yanga. Kisa milioni ya Mayele. Mayele baba.
Mayele anakosea.
Yuko Musonda pale.
Acha acha acha.
Yuko Musonda pale.
Ndiyo ni mzuri Musonda. Lakini Kalala Mayele tukiangalia magoli ya tikitaka, magoli ya vichwa hapo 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 arembi, apigi mpira kwa ajili ya washabiki. Alafu leo hii anaondoka.
Yaani mkunda mbongo.
Kalele, nawashukuru viongozi wa Yanga, amkumwaga Mayele, mungemwaga tungefia uwanjani. Bora tu aondoke kimya kimya, mna akili. Mayele kama Mayele, tumejaribu matawi ya Yanga, tumejaribu kwenda Nigeria kufanya tumloge arudi, lakini tumeshindwa. Si shida yetu huyu arudi, bado tunamhitaji.
Hawana hela.
Tunamhitaji Kalala Mayele arudi.
Wapinzani wako Mikson sasa hivi yupo, Chama yupo, wameongezeka wengine, Fabrice Ngoma yupo, au Binikramo yupo.
Sababu hela hamna. Baba huyo. Huyo hatari baba huyo, huyo hatari. Anamjua huyo. Anamjua Konde Boy.
Bwana, huoni kwamba wana balaa hawa?
Kwanza wewe ni wewe bwana, kwenda wewe.
Mimi Simba ya nyuma. Simba ya nyuma ilikuwa ni Simba kubwa.
Hiyo nyuma.
Simba ambaye imepeleka kimataifa ya nyuma.
Sio Simba ya nyuma.
Simba ya Kagere, Simba ya Mikson ilikuwa ni Simba baba.
Simba kila siku.
Lakini tangu alivyouzwa Mikson, Simba sasa hivi hakuna kitu. Huyu Mikson kama amerudi kupiga ule mpira, Mungu naomba kiwango kishushe. Kama nilivyokuomba Manula kama vile, naomba iwe vile vile. Starehe kubwa iliyobaki kwa wana Yanga, Simba anavyofungwa, sisi tunasikia starehe.
Kama ndio mmemuua, mmemloga.
Simba mimi nikiokota milioni 100 na Simba kufungwa, nikiokota milioni 100 sifurahi kuliko Simba kufungwa. Na sio mimi, wana Yanga wote tutia Simba walalamika tufungwi, tunafungwa wewe, sisi tunasikia starehe tu yani.
Mikson karudi na kiwango chake kile kile.
Kama ndiyo kwa sijaona pira lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa niaba wote wa kina Yanga, naomba Mikson kama na kiwango kile, naomba apate, naomba limguli vimbe liwe kubwa kama pipa ili awekwe benchi.
Tuko kanisani hapa, baba tuko kanisani. Hapa sasa tuko kanisani hapa.
Kama Manula ile kwa anadaka sasa hivi, mpaka sasa hivi hawana kipa. Hawana kipa Simba. Wanazuazua. Kaja yule nani Miss Brazil kashindwa. Simba kama Simba bado bado. Simba mpaka hajachukua ubingwa wa ndani mpaka Maizumu afikishe miaka 70. Wallahi wa billahi, si ndo Yanga. Ndio maana nakwambia injinia ambaye yupo Yanga kakaa pale ana lengo letu na sisi. Injinia huko vizuri. Namuomba Mwenyezi Mungu injinia kae miaka 30 pale asitoke atufurahishe sisi. Sisi shida yetu Yanga sio pesa, sisi yetu ni kufurahi. Sisi shida yetu ni furaha bana. Leo hapa
Usajili aliyoufanya umeufurahi?
Yanga injinia anakosea. Injinia Shako anakosea. Wewe unafikia Aziz Ki kamtoa wapi? Mwenye limguli moja kama kikosi chote cha Simba kamtoa wapi? Diarra mdakamishare. Lakini kingine huo ni ukweli. Huyu Kibu Denis tarehe 16 alinifunga mpaka leo naumia. Kibu Denis naye namuomba Mungu avunjike mguu karibia mwaka mzima.
Mpaka kiatu
Mimi wachezaji wa Simba wanaofanya vizuri mimi naombea mabaya. Mimi natamani kuona watu wa Simba wanalialia tu, sisi ndio furaha.
Wana shetani kwanza, unasikiaje wana Simba wenzako wamejaza hivi nje Benjamin Mkapa hapa amejaa kweli kweli.
baba, uwanja hatujaingia bado. Kuna
Kama ambavyo unaona nyinyi hamkujaza.
Mimi naongea ukweli, huo ni ukweli. Washabiki wote wa Simba na wa Yanga ambao mnaniona kwenye mitandao, msiba wa marehemu Magufuli watu walivyojaa ndo leo Simba walivyojaza. Huo ni ukweli.
Wao jamani balaa.
Simba wamejitokeza kwa ajili wanania na kandoni nani Super Cup.
Si ni balaa jamaa.
Na ndani uingie.
Ndio amesubiri basi, ndio amejaza. Lakini ndani ya uwanja Simba leo wanatoka kule wanalia. Washabiki wa Simba, nunueni CD ya huyo mchekeshaji wa Marekani nani Mr Bean, saa 3 usiku mkafurahi huku, hapa leo mnafungwa.
Konde Boy.
Kanunueni CD ya marehemu Mzee Majuto mkafurahi huko, hapa mnafungwa.
Konde Boy eh?
Hapa wafungwa adui mwembe njaa.
Unacheza wewe.
Shetani, unadhani nyinyi shida ni nini hamjazi uwanja kama wanavyojaza Simba?
Unacheza wewe.
No, sisi tumejaza. Sisi tumejaza lakini hatujakaa nje sana. Alafu sisi mvua ilikuwa inanyesha. Yanga kubwa, Yanga timu kubwa kuliko Yanga, Yanga timu kubwa kuliko Simba, Yanga timu kubwa kuliko Real Madrid, kuliko Arsenal, kuliko Manchester.
Hamna Yanga wewe timu hakuna bwana wewe. Ndio Yanga mama.
Yanga ni timu kubwa ndugu yangu, ukiongelea Yanga ongelea Real Madrid, Arsenal.
Yanga mama. Yanga si mama zetu.
Hii ndo Yanga, sisi ndo wananchi, sisi ndo wenyewe.
Sisi Yanga mama zetu.
Ndugu mwandishi wa habari, hii ndo Yanga.
Sisi Yanga mama zetu wametuzaa.
Hii ndo Yanga.
Wewe kama Yanga kubwa, Kaizer Chiefs alikuja mbona mliwapiga goli moja tu?
No, si Kaizer Chiefs tulikuwa tuna shida naye. Ndio maana tukampiga goli hili.
Sisi tuna viungo ila mshambuliaji, ndugu yangu naongea ukweli, wana Yanga mshambuliaji bado, pengo la Mayele bado
Hakuna. Msonda.
Si amekuja Hafizi.
linaonekana.
Musonda hayupo.
Huyu jamaa ya mbele sijayaona, naongea ya nyuma, ya mbele Yanga sijayaona, ni kweli.
Musonda.
Viungo tunao, beki tunao, mshambuliaji, ila mshambuliaji sisi naona bado.
Basi we kama una mshambuliaji, siku ya mechi ya Yanga njoo uniazime Baleke, nitakuazima.
No, Baleke sio mchezaji, ni wa kawaida. Baleke hata kandondo kapo aweza kumsajili.
Kawaida.
Basi hata Kibu Dennis.
Mimi mchezaji ambaye huyu Kudesi msimongelee bana, unaniumiza mimi.
Akibu.
Kibu Dennis naomba avunjike mguu kabisa.
Basi Kibu.
Ndugu mwandishi wa habari, anaonipa pressure ni huyu Mikson peke yake.
Basi Kibu alikugonga Kibu. Kibu.
Kibu ndiyo kidogo anajitahidi, lakini yeye anachomwa shindano za kuongeza nguvu.
Sio jitahidi alikugonga wewe. Sio sindano jitahidi.
Bwana, leo wanasema wanamfunga yule Mzambia 5.
Simba ana mpira gani, wachezaji gani? Ana nini Simba?
Kama Mikisoni, Fabrice Ngoma.
Hao wote hawana chochote.
Ukuta wa Yeriko huko pale,
Ngoma hatari.
Ukuta ule ukuta Simba aliyosajili kausajili kwa ajili ya kumzuia Kagera, kumzuia Mtibwa.
Chefondo Malone.
So mimi so nani? Simba kama Simba inabidi asajili. Alafu sisi tutakuwa tunacheza na Simba tumejifunga vitambaa usoni.
Bwana, mimi nikushukuru sana Shetani.
Na mimi nashukuru Mungu awabariki. Leo lazima Simba afungwe.
Hamla za Simba Day bado zinaendelea hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na mashabiki wanaonekana kweli kweli. Oh, mbele yangu ni mashabiki wa Simba na shabiki wa Young Africans. Mwarabu mweusi yuko hapa, lakini pia shetani wa Yanga yuko hapa naye akiwa ametinga kwenye shughuli ya Simba akiwa amevalia jezi ya Mwananchi. Bwana Shetani, mambo vipi?
Mambo poa. Leo ni siku ya Simba Day, siku mbaya, siku ambayo watu wanapoteza vitu. Sio siku nzuri. Kwa kifupi nataka niongee ukweli. Mikson kipindi cha nyuma alikuwa anapiga pira kama ndo lile lile. Naomba Mwenyezi Mungu Mikson avunjike mguu wa paralyze kabisa, awekwe benchi kama nilivyomfanya Manula.
Unasema kama Mikson akapigwa pira lile lile.
Lile pira alilolipiga akampiga Ahali mpaka akamchukua Ahali, kama ni lile lile. Naomba Mungu avunjike mguu kabisa, yani ya paralyze kabisa, yani aondoke, kwa kuwa Mikson mimi kama mimi kipindi cha Kagere Uchebe alikuwa anapiga pira, siwezi kukataa, lakini kama ni yule yule, ya. Naomba avunjike mguu wa paralyze kabisa, yani
Bwana, lakini shughuli ya wana Simba unaiona?
shughuli ni nzuri kwa kuwa mpaka leo tiketi zipo 2000 ziko tu pale.
Ya kwanza haifiki hata robo.
Tiketi 2000 mpaka jero napata. Tiketi mpaka jero wana Yanga. Ndio maana wamekuwa wengi. Sasa hivi Simba wako 80,000, sisi tumeingia 300,000. Watatuweza wapi? Yanga ya engineer, Yanga ya JSM, Yanga ya watu, Yanga ndo watu, ukisikia Yanga ndo Yanga.
Lakini bwana, siku ya kilele cha mwananchi tulikuwepo hapa, nyomi ilikuwa kama sio hili la wananchi, wananchi kama la wana Simba wameharibu shughuli.
No. Sisi tulikuja mabosi, ndio maana kingine kilikuwa 10,000, wao wamekuja maskini maskini. Wewe.